Gabriel. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys leo hii imekabidhiwa bendera ya taifa tayari kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa huko nchini India. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Jijini Dar es Salaam, kikosi cha timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys kimekusanyika hapa tayari kukabidhiwa bendera kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania na Afrika katika mashindano ya kimataifa yatakayofanyika nchini India. Mwenyekiti wa baraza la michezo BMT Denis Malinzi, kabla ya kukabidhi bendera, anawaasa wachezaji wa Serengeti Boys kucheza kwa bidii ili kurejea na kombe.
Msio na wasiwasi, huko mnakoenda mnaenda kucheza mpira. Kwa hiyo nendeni mkacheze mpira, msio na woga, si watu wamejaa wengi uwanjani, sio ni wazungu au ni binadamu kama nyinyi, wana miguu miwili, macho mawili, kichwa kimoja, yaani kama nyinyi tu. Kwa hiyo wala msiende kucheza mpira wa kuigiza, chezeni mpira wa kwenu mnaocheza siku zote, ambao ulikufanya wewe ukachaguliwa kuchezea timu hii.
Baada ya kukabidhiwa bendera, nikaongea na kocha wa kikosi hicho Bakari Shime na nahodha wake Isa Makame ambao wamejigamba kuitoa kimasomaso Tanzania katika mashindano hayo.
Tumecheza na Burundi, tumecheza na Egypt mechi mbili hapa. Sasa tunaenda kucheza mechi nje ya nchi. Kwa hiyo tutapata uzoefu wa kucheza nje ya nchi na vile kama ambavyo tunapata kucheza nyumbani. Kwa kimsingi ni kwamba tunaamini timu yetu itakuwa bora zaidi na hakuna mtu wa kutuzuia kwenda Madagascar 2017.
Zote bahati haiji mara mbili. Hii ni bahati yetu na lazima tutumie bahati yetu vizuri. Kwa hiyo tusifanye makosa. Kila mchezaji atacheza katika hali ya uwezo wake, jinsi alionao na maelekezo ya mwalimu ambayo kaelekeza, na mimi nitafanya vizuri zaidi ya watu wanavyofikiria.
Timu zitakazoshiriki katika mashindano hayo ni Marekani, Malaysia, Korea Kusini, Tanzania na wenyeji India. Mario Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Baada ya